Leo ndo nastaajabu ya Musa live. Umekuja na staili mpya kaka. Naona umeamua kucheza yope.
Huwezi.
Yope.
Siwezi.
Yope hiyo jamani. Usipitilize, usipitilize, usije ukasifiwa mbio ukapitiliza kwenu.
Kweli kweli.
Hapa ndo maskani kwako. Rudi hapa.
Kweli.
Rudi hapa taratibu.
Ai.
Taratibu. Mkojani anacheza yope.
Huwezi.
Anacheza yope.
Huwezi.
Mkojani anacheza yope.
Huwezi wana, naumia mguu mwenzio.
Mbona staili hii imekuwa hivi?
We madhira alionikuta makubwa babu.
Eti
Bwana yule anaojiita muungwana yule. Yule jamaa ana ungwana wowote.
Amefanyaje?
Si nimefika mpaka nyumbani kwake pale. Najipitia tu na shughuli zangu, kapita kaanza kunikamata mguu
Weka wazi, weka wazi, jiweke wazi bila sababu.
bila sababu yoyote.
Na ndo katika mguu akafanyaje?
Si unaona kanikata kucha ya mguu huyo? Madhira ni makubwa, huwezi amini.
Hapa au hapa?
Ai ayo.
Hapa.
Ai. Wacha nijitekenye nijisikie furaha. Yule bwana mtu mbaya sana mimi.
Pole.
Kuanzia leo sitaki urafiki naye, aendelee na mitikasi yake.
Dawa ilikuwaje? Ilikuwaje? Manake naona mambo mengi, ilikuwaje?
Si nyumbani kwake kaka dawa.
Ulienda kufanya nini?
Nilikuwa napita tu na safari zangu.
Wewe Mkojani una matatizo.
Sina matatizo bwana, yeye ndo ana matatizo, unaanza kumsupport. Ueleweke basi babu. Ujulikane kama timu muungwana, timu mkojani, ueleweke bwana MBULU.
Mimi timu yoyote unaofanya vizuri ndo huko huko.
Sasa yule mika nikanyaga kwenye mguu alafu
Kwenye hili umefeli, kwake ulienda kufanya nini?
mimi sina mpaka kwamba hapa siruhusiwi kupita. Mimi nimepita tu.
Wewe Mkojani ndugu yangu, so lako unanyunyiza hivi.
Inanyunyiza. Sasa sikia nikwambie mshikaji wangu, wewe kwanza sasa hivi sio mshikaji wangu tena kwa sababu wewe hauna urafiki kokote, ukinizingua na kupiga ngumi 21.
Sasa wewe kama una rap mimi nakuara ni B.
Unaona ni R&B eh? Sasa sikia, tupingulie urafiki, kila mtu ana maisha yake, tusiombane ombane vocha.
Sawa. Si hivi. Hivi.
Hivi sasa sikia nikwambie, hata nikitumia zile message watumia watu 10 upate hela, sikutumii wewe, namba yako nafuta.
Na Sawa.
Baridi eh.
Joto. Tunanuia.
Tunuie kabisa.
Kuanzia leo wewe sio timu mimi.
Baridi. Oya sikia nikwambie, au tutafute chotezo hapo tutie na ubani, tuchinje na kuku, yani iwe kafara kubwa.
Sawa. Albadili.
Tufanye kama rubadili, tuvunjiane chungu.
Hapana, wewe utapata shida.
Au tuvunjiane chungu.
Utapata shida.
Wewe ndio utapata shida, achana, wewe sio rafiki yangu kwanza.
Sababu unajifanya.
Usinijue koko. Ai! Ai!
Za saizi kaka Muungwana.
Salama, habari yako?
Salama. Samani, nilikuwa naomba kitu kimoja. Naomba kile ulichokiona pale siku ile, naomba iwe siri yako. Naomba kiishie pale pale. Habari hizi sitaki zifike nyumbani kwetu. Naamini wewe ni mwanaume, umepewa kolomelo, unaweza ukatunza siri ya aina yoyote ile. Naomba unitunzie siri yangu.
Yaani wewe binti, kiukweli umenisikitisha sana. Na katika mabinti walionisikitisha siku ya leo, wewe ni mmoja wapo. Mimi nikwambie tu, muombe sana Mungu akusaidie usiwe kama wanawake wenye macho yenye lenzi mbovu. Wanawake wa namna hii ni wale wanawake ambao wanaitazama sasa hivi yao bila kuitengeneza kesho yao. Hawa ni wanawake wajinga sana. Na nikwambie kitu kingine, katika maisha yako siku zote siri msilishe kipofu, usimsilishe anayeona, kwa sababu ukimsilisha anayeona ujue hiyo sio siri tena, bali anayeona anaweza akajifanya mjinga na anaweza akajifanya kipofu, ili wewe mficha siri ujue kwamba siri yako imefichwa.